Ni katika kata ya Mgwashi, tarafa ya Mgashi, jimbo la Bumbuli wilayani Lushoto, ikiwa ni ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abdarahman Abdalla, ambapo amepokelewa na viongozi wa chama pamoja na mbunge wa jimbo la Bumbuli, January Makamba. Lengo hasa la ziara hiyo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Akiwa katika kata hiyo, wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walifurahi kwa ugeni huo, huku wananchi wa eneo husika wakisema hiyo ndiyo mara ya kwanza kwa ugeni mkubwa kufika katika kata yao. Mara baada ya kufika katika kata hiyo, wananchi wa kata ya Mgwashi walikuwa na bashasha pamoja na furaha iliyopitiliza, huku wakisema kwamba hiyo ni mara ya kwanza kwa ugeni mkubwa kufika katika kata hiyo. Mwenyekiti Rajabu akasema kwamba kama kuna mtu atabainika kufanya uzembe ulochangia kukwamisha miradi ya maendeleo katika kata ya Mgwashi, ni lazima sheria itachukua mkondo wake. Amesema kwamba lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwaondolea kero wananchi, na ndiyo maana imekuwa ikitoa fedha nyingi za utekelezaji miradi ya maendeleo yao.
Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwaondolea wananchi changamoto zinazowakabili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafahamu umuhimu wa barabara zetu mijini na vijijini kwa kuzalisha mali. Serikali ya Dr. Samia inafahamu ili tupate maendeleo ya kweli lazima tuwe na barabara nzuri zenye kupitika majira yote ya mwaka.
Aidha, Rajabu amewapongeza wananchi wa Mgwashi na wilaya ya Lushoto kwa ujumla wake kwa jitihada wanazozifanya kwenye sekta ya kilimo, ambapo wamekuwa wazalishaji wakubwa mazao wanaotegemewa kulisha maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Kwenye nchi yetu, mikoa jirani na Tanga wanategemea bidhaa nyingi kutoka kwenye mkoa wa Tanga na hasa kwenye wilaya ya Lushoto, hususan bidhaa ya mboga mboga, kabichi, karoti na nyinginezo. Nyinyi huku kwenye wilaya ya Lushoto, kwenye jimbo la Bumbuli, ni watu mnajishughulisha na kilimo. Nimetoka kule Soni mpaka naingia hapa, naona ni watu ambao mko serious na uchumi wa kata ya Mgwashi, mko serious na uchumi wa familia zenu. Mungu awabariki sana.
January Makamba ambaye ni mbunge wa jimbo la Bumbuli, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kazi ya maendeleo imefanyika. Mgwashi ya leo si Mgwashi ya miaka 5 iliyopita, na hawa ni mashahidi. Huduma ya afya imepanuka, umeme haujafika kwenye vitongoji vyote, wote mnajua, lakini walau kwenye kila kijiji umefika. Kazi iliyopo sasa ni kuupeleka kwenye vitongoji vyote, na kazi hiyo itafanyika. Lakini tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta fedha za maendeleo na inatujali.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Selemani Sankwa, yeye amesisitiza swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unategemewa kufanyika Novemba mwaka huu.
Tarehe 11 hadi 20 mwezi huu, kila mwananchi mwenye sifa za kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa aende kwenye vituo vya kujiandikisha. Huo ndio mtaji wa kwanza wa wana CCM. CCM oye! Kazi yetu ya pili ni kuhakikisha tarehe 27 ya mwezi wa 11.
Wote tunatoka kwa umoja wetu kwenda kuwachagua wagombea watakaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Ahadi yetu ni kuwaletea wagombea wanaotosha, ni kuwaletea wagombea waadilifu, lakini ni kuwaletea wagombea ambao ni chaguo la wananchi.
Mwenyekiti Rajabu amewasihi wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akisema ndio wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo, huku akiwaasa kutokubali kuchonganishwa. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.